Nitumie jukwaa hili kutoa wito kwa viongozi wote kutokuyachukulia maonyesho haya kwa uzito usiostahili. Maonyesho ya Nanenane ni daraja kati ya mkulima na teknolojia, ni daraja kati ya mvuvi na soko, ni daraja kati ya mwekezaji na mkulima mdogo mdogo, lakini pia ni daraja kati ya mfugaji na muuzaji wa pembejeo za mifugo. Hivyo maonyesho yakiendeshwa kwa weledi yanaweza kuwa ni chanzo cha mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa kiwango kikubwa mno. Tuweke mikakati kabambe ya kuyaboresha zaidi kwa kuzingatia yafuatayo, kama ambavyo tumekubaliana kwamba kuanzia sasa tutaendelea kuongeza ubunifu wa ndani, lakini pia tutaendelea kuimarisha miundombinu ya uwanja huu. Nadhani waliokuja mwaka jana kulikuwa kuna vumbi sana na baadhi ya barabara zilikuwa hazipitiki. Mmeona jitihada zimefanyika, lakini lengo ni kuweka lami katika uwanja wetu, hatimaye tutafikia huko.
Viwanja hivi sasa vinapata maji masaa 24. Kwa hiyo tunahimizana kwenye halmashauri zetu kwamba vile vipando tunavyopanda mwezi wa 5, mwezi wa 8 vinakuwa tayari. Baada ya hapa miche inaachwa inaharibika mpaka mwakani. Hapana. Sasa hivi makusudio yetu ni kuhakikisha kwamba masaa 24 vipando vinakuwepo na bidhaa zinakuwepo, kwa sababu maji yapo. Maana yake nini? Kwamba tunakusudia kwamba kuanzia kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili eneo hili liwe eneo la kufanya biashara ya mboga mboga. Kwa hiyo tunawaambia wajasiriamali, hata mkienda huko, na tunaomba wale ambao hawajafika waende, watakuta kila aina ya mboga inayofikirika.